Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, hiyo kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiwa ni watetezi na wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika nafasi ile ya juu kabisa pale, wakiweza kutetea namna kuweza kuliangalia kombe lao kama wataweza kufanikiwa kuweza kubaki nalo mikononi. Hiyo unafahamu kabisa ni Young African ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na kwenye kimataifa zaidi wapo wakiwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, na unafahamu kwamba namna gani ambavyo wameweza kujizatiti katika nafasi ili kuweza kuhakikisha wanafuzu kuelekea hatua ya makundi kwenye kundi lao. Sasa ukiachana hivyo, Yanga wanaingia uwanjani kucheza mchezo wa hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup kwenye hatua nyingine tena, wakiweza kutana dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya timu ambayo inadaiwa kwamba ni ngumu kweli kweli. Mchezo huu unakwenda kupigwa katika dimba la Chamazi pale jijini Dar es Salaam, uwanja ambao Yanga wameamua kuweza kuutumia kwenye michezo yao hivi karibuni baada ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao walikuwa wakiutumia kama uwanja nyumbani kuweza kuwa umefungiwa kwa muda kuweza kupisha marekebisho ambayo yanafanyika. Sasa ukiachana hivyo, kocha mkuu wa klabu ya Young African Profesa Nasreddine Nabi ameweza kutangaza majina ya wachezaji zaidi ya 11 ambao watakuwepo kwenye pitch, yani kwenye uwanja wakicheza dhidi ya Tanzania Prison kwenye kutafuta kusogea mbele kwenye mchezo huo. Kwanza kabisa golini atasimama si mwingine bali ni hapa ni golikipa namba 2, unaweza kusema Metacha Mnata ambaye amekuja ndani ya kikosi cha Young African huku akiweza kumpumzisha golikipa Djigui Diarra katika michezo ya kimataifa. Unafahamu kwamba bado Yanga kipute kinaendelea, kwa hiyo Djigui Diarra ameweza kusimama ama kusikilizia kuanza kwa muda huu. Huku beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Kibwana Shomari. Unafahamu bora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, naye ndani ya kikosi cha klabu ya Young African leo hii ameweza kuanza katika mchezo huo huku akiweza kuchukua nafasi ya Juma Shaban ambaye naye kidogo amepewa mapumziko. Huku beki namba 3 atakuwepo sio mwingine bali ni David Bryson. Unafahamu bora wake, mmoja kati ya beki ambazo zimekuwa na zenyewe na wakati mzuri sasa hivi baada ya kuweza kutoka kwenye majeraha ya muda mrefu ambao alikuwa akiweza kutompa nafasi ya kucheza, ameweza kupewa nafasi hiyo. Huku beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambao hawezi kuacha kusimuliwa. Beki namba 5 ni Baka, moja kati ya vijana ambao wana kazi kubwa kweli kweli, shughuli yake sio ya kiutoto, shughuli pevu kweli kweli. Huku unazungumzia beki ama namba 6 sasa, namba 6 pale unakutana Zawadi Mauya, mwalimu ameweza kumpa nafasi katika mchezo huu kuweza kuonesha kile ambacho alichokionesha, huku akiendelea Khalid Aucho kuweza kusikilizia maumivu ambayo aliyapata kwenye mchezo wa kimataifa. Huku namba 7 sasa unakutana na Jesuit Kapela Morocco akiweza kusimamia mchongo mzima, huku namba 8 mwalimu ameweza kuchagua kuweza kumwanzisha Abubakar Salum Shua Boy katika mchezo huu, huku akiamini ya kwamba wanakwenda kupata ushindi. Huku namba 9 anasimama si mwingine bali ni kijana Clement Mzize akiweza kuchukua nafasi ya Fiston Mayele kuanza katika mchezo huo, huku mwalimu akiwa na Na matumaini ya kwamba katika mchezo huu Clement Mzize lazima aweze kutumbukia kambani kama ilivyokuwa kwa KMC. Huku namba 10 utaweza kukutana si mwingine bali Stephane Aziz Ki. Mwalimu ameona kabisa kuna haja ya kuweza kumwanzisha mwamba huyu wa Wagaduku. Huku namba 11 sasa hapo utakutana na kijana mwenyewe Faridi Musa Mariki akiweza kusimamia mchongo mzima, huku wengine wote ambao wanawafahamu watakuwa wako kwenye upande wa benchi wakiweza kusikilizia nyakati za mabadiliko.